Naitwa Sylvia Ruambo, ni mwanachama wa mtandao wa Tanzania Coalition Against Child Labor, na leo tumekutanika hapa kwa ajili ya kampeni ambayo Tanzania Coalition of Child Labor imeandaa, kampeni ambayo imeanza tangu tarehe 2 mpaka leo mpaka tarehe 8, ambapo tumeanza kwa media kampeni, lakini leo kwa namna ya pekee tumekuja kwenye hii shule Bagamoyo kwa ajili ya kuongea na wanafunzi na walimu na watu wazima ili kuwahamasisha kuhusiana na kupinga ndoa za utotoni. Na kampeni hii inasema weka ahadi kupinga ndoa za utotoni ili tuwe kwenye dunia huru isiyo na ndoa za utotoni. Lakini kwa pamoja watoto, walimu pamoja na wanaharakati tumeweka ahadi kwa ajili ya kukubaliana kwamba tunakomesha ndoa za utotoni katika dunia ambayo tunataka iwe dunia huru bila ndoa za utotoni.
Kwa majina yangu naitwa Scholastica Pembe, ni mratibu wa kitaifa wa mtandao kupinga utumikishaji wa watoto. Na siku ya leo tuko hapa katika shule ya Sanari, hasa tukizungumzia masuala ya ndoa za utotoni. Kama mnavyojua kwamba ndoa za utotoni zina changamoto kubwa sana kwa watoto na hasa kwa upande wa watoto wa kike. Kwa hiyo na sisi kama mtandao na wadau wengine tumekuja hapa tukiwa pamoja na wanachama baadhi, hasa nia ikiwa ni pamoja na kuinua sauti zetu sisi kama wadau hasa wa kupinga utumikishaji kwa watoto. Na nia hasa ya kufanya hivi ni kuhakikisha swala la ndoa za utotoni linakomeshwa, kwa sababu kumekuwa na changamoto kubwa sana ndani ya nchi yetu na hata duniani la kuhakikisha kwamba watoto wadogo wanaozeshwa wakiwa bado wadogo. Kwa hiyo na sisi tumekuja na tukaungana na dunia kuingia katika kampeni hii ya kuweka ahadi na kuhakikisha tunasimamaje sisi kama watetezi wa haki za watoto, kuhakikisha sasa ndoa za utotoni basi hakuna mtoto wa kike ambaye ataingia katika ndoa za utotoni, hasa kuangazia katika sheria zetu, kuangazia katika mazingira ambayo watoto wetu wanaishi, lakini pia uelewa wa watoto juu ya ndoa za utotoni. Kwa hiyo tumetoa elimu hii siku ya leo na wadau wenzetu na walimu na hasa viongozi baadhi wa serikali, afisa ustawi, afisa maendeleo wa jamii hapa Bagamoyo, tukiwaelimisha watoto na hasa kipindi hiki wanapoenda likizo, kwamba watoto wanapoenda likizo wawezeje kujilinda na ndoa za utotoni, wawezeje kujilinda na ushawishi mbalimbali ya masuala ya ngono, masuala ya jinsia, masuala ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu ndio hasa mambo ambayo yanaangazia katika jamii yetu kwa wakati huu. Tumemaliza na tunatarajia kwamba watoto sasa wamepata elimu ya kutosha, walimu wamepata elimu ya kutosha, na hata tukiondoka pia tunao champion ambao wataendeleza swala hili katika jamii zao. Wanapokutana na changamoto, watu wapi waende kutoa taarifa, wakamwambie nani, lakini pia hatua zipi ambazo wanaweza kuchukua wao kama watoto. Wito ambao tunautoa hasa kwa jamii na hasa wazazi ni kuhakikisha wanawalinda watoto, kwa sababu kumekuwa na changamoto kubwa sana na hasa kwa wazazi kushindwa kuwalinda watoto. Na mwisho wa siku wazazi wanachokiangalia hasa nini watapata kwa kupitia hasa watoto wa kike wanapoolewa, atapata mahali, lakini bila kuangalia nini mustakabali wa watoto. Kwa hiyo na leo, siku ya leo pia ni mojawapo ya kuitia jamii kwamba ni vizuri jamii tukasimama katika nafasi zetu, awe ni mtoto wako, awe ni mtoto wa jirani, awe ni mtoto katika jamii yako. Unapoona swala la mtoto mdogo chini ya miaka 18 anaolewa, unatakiwa kutoa taarifa na kuchukua hatua kwa haraka kuhakikisha kwamba usiwe mmojawapo wa kuvunja haki ya mtoto katika maisha yake.